Haleluya, haleluya, mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimekuja kukuambia ya kwamba licha ya yote ambayo unapitia kwa muda huu, watu wamekuinukia, wengine hawakutakii mema. Nimekuja kuhakikishia ya kwamba ni vyema hata kukataliwa na wanadamu, hata kama mwanadamu atakuinukia namna gani, mwanadamu hata vile ambavyo ataongea juu ya maisha yako, lakini kila ambacho kina mata sana ni ile mawazo ambayo Mungu anakuwazia katika maisha yako. Na ya kwamba neno linasema Mungu mwenyewe katika kitabu cha Yeremia ya kwamba yeye Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Anasema yeye ndiye anajua ile mawazo ambayo anakuwazia, Mungu mwenyewe anajua, hata mwanadamu hawezi jua, ya kwamba imefichwa hata mwanadamu, hata we mwenyewe huenda usije ukajua ile mipango ambayo Mungu amekupangia katika maisha yako. Na ninakuhakikishia kwamba Mungu amekupangia mipango mizuri, mawazo mazuri. Mungu anataka ufanikiwe, ukuwe na kazi, ukuwe na mavazi. Wewe mzee, kijana unanitazama, hauna familia. Wewe mzee unanitazama, familia ilienda. Kila ambacho nimekuja kukuhakikishia kwamba Bwana anaenda kutenda jambo. Jehova anaenda kukurejeshea nyota yako ya ndoa. Watu wamekuwa wakikuchekelea, wengine wanasema vile umeisha, lakini haujaisha. Bwana anaenda kutenda jambo. You are going to have a new beginning. Ayubu akasema kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa kuchipuka tena. Mtazamaji wangu, unaenda kuchipuka tena. Mambo mapya inaenda kutendeka katika maisha yako. Unaenda kuinuliwa tena. Unaenda ya kwamba hiyo kazi ambayo iliisha, Bwana anaenda kukupa kazi ingine mzuri. Wewe zidi kumtegemea. Kuna mwanadada mmoja akaniambia ya kwamba yeye sasa mahali amefika, amechoka, anataka ajaribu kwa mganga. Lakini kila ambacho nilimhakikishia ya kwamba asipotee aende kwa mganga. Hapana, yeye azidi kuvumilia, azidi kumngojea Bwana, maana Bwana anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yake ambayo itawacha wengine wakiwa kinywa wazi. Kwa hivyo hata wewe unanitazama, umefungua biashara iko chini, unashindwa utaanzia wapi, unashindwa utafanya aje. Wewe zidi kumuomba Bwana, zidi kumtegemea Bwana, zidi kutafuta uso wa Bwana, naye Mungu kuna jambo atatenda katika maisha yako.